Leo tutakuwa na mlango,
Mlango eh? Sawa.
Mada inahusu nini?
mlango wa nyumba aminifu, mchungaji mwema
Tuheshimu ndoa, twakupenda ndoa, kwa maana tuna imani Mungu yuko nasi. Tuheshimu ndoa, twakupenda ndoa, kwa maana tuna imani Mungu yuko nasi. Ndoa, kwa maana tuna imani Mungu yuko nasi. Ndoa ni mshikamano, ndoa ni ushirikiano, ndoa wala si
Tumsifu Yesu Kristo. Msikilizaji wa Redio Tumaini, karibu katika kipindi cha Nyumba na Nyumba Aminifu, kipindi ambacho unapata nafasi ya kujifunza na kusikiliza mambo mbalimbali yanayohusu ya familia, maisha ya ndoa yaliyo na uaminifu. Basi nikukaribishe sana. Mimi ni Selina Joseph Matuja ndani ya studio. Siko peke yangu, tuko pamoja na wakufunzi Melania Maziku pamoja na Pasco Maziku. Kadhalika yupo mtangazaji mwenzangu Bruno Bomola. Karibu sana na tuwakaribisha ndugu zetu mkiwasalimia wasikilizaji wetu, na moja kwa fungue kipindi chetu kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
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 Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa yale yote unayotujalia. Tunazidi kuomba neema na baraka zako, utuongoze katika kipindi chetu hiki. Tuma Roho wako Mtakatifu ili atufungue akili na mioyo yetu, tuweze kutoa tafakari pamoja na ndugu zetu wasikilizaji, tuweze kutembea pamoja katika nyumba hii moja, tuweze kuelekea vyema katika safari yetu hii ya hija, kuwa na amani, furaha na upendo siku zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina. Haya, msikilizaji, mada yetu siku ya leo ni inahusu mlango, lakini tunapozungumza mlango pia tunakukaribisha tu ile siku ya Ijumaa kwa ajili ya kampeni ya Moyo Mtakatifu wa Yesu katika adhimisho la ibada ya misa ya kiaskofu ya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ambapo tunahitimisha Moyo Mtakatifu wa Yesu pamoja, lakini pia kwenye kampeni hii ya kiroho, kampeni ya kichungaji kwa ajili ya kuviwezesha hivi vyombo vya kanisa ambavyo lengo lake ni kutangaza neno la Mungu kupitia njia za kisasa za mawasiliano kwenye redio, gazeti, pia television, lakini kwa wale pia wanafuatilia mitandao yetu kwenye YouTube. Basi nimkaribishe Pasco katika siku ya leo, tujikumbushe yale tuliyojifunza juma lililopita, alafu kidogo kwa uchache.
Hakika msikilizaji wa Radio Tumaini, wewe ni jirani yetu, na kila siku Nyumba Aminifu haiachi kukuwekea kitu ambacho kinaweza kukusaidia kuendelea kuwa na furaha katika familia. Katika majuma takriban 4 tulikuwa tukitafakari juu ya tunu tano za nyumba aminifu ambayo ni Mungu, mwenzako wa ndoa, watoto wale wa kibiolojia au wale wa kiroho, lakini pia kazi na wengine. Kwa hiyo baada ya kutafakari hayo yote, leo tutaanza tunaanza juu ya mlango, kwamba mlango ni sehemu muhimu kabisa katika kila nyumba. Ukisikia kuna methali nyumba yangu haina mlango, basi ujue ndio maana kwamba hapo lazima kuna shida
Mm.
Kuna shida.
fulani. Hivyo mlango tutautafakari, ambao unachukua maeneo mbalimbali. Mlango utakuwa na mambo matatu.
Mlango unasimamia wajibu, majukumu au mamlaka alionayo mama, watoto na vijana wetu. Lakini tunaambiwa pia mlango ni mchungaji mwema. Tunatoka pia tunapaswa kwenda kuinjilisha wengine. Katika safari yetu ya maisha, sisi kama Wakristo wabatizwa tunashiriki zile ofisi kuu tatu za Kristo. Sisi ni wafalme, ni watawala, lakini pia ni wanabii. Kwa hiyo tunawafikiaje wengine katika kuwainjilisha?
Na hilo mababa wa mtaguso, ukisoma kwenye mtaguso wa pili wa Vatikano kwenye dikrii ya utume wa walei namba 910 mpaka 920, ile 918 wamesisitiza mababa kwamba hizi ofisi tatu, Tunazichota kutoka kwa Kristo mwenyewe, tunarithishwa kwa ubatizo wetu. Kwa hiyo kila mbatizwa anakuwa naye anashiriki ofisi hizo tatu za Bwana wetu Yesu Kristo, kazi kubwa hizo ambazo sisi kama wabatizwa, kwa mfano katika ukuhani, majitoleo yetu, sadaka zetu, tunapozishika nadhiri zetu, ahadi za ndoa au viapo vyetu katika kwa wale wapako mafuta na kadhalika. Kwa hiyo hivyo inakuwa ni sehemu ya sadaka, kwa sababu kuhani hutolea sadaka, lakini tofauti na wale wapako mafuta ambao ni mawakili wa Kristo wenyewe wanatolea kabisa, wanaadhimisha sadaka ya misa takatifu. Lakini sisi wengine majitoleo yetu, kujisadaka kwetu katika maisha ya kila siku ni jambo muhimu. Lakini unabii kama ulivyokuwa manabii wanawekewa maneno na Bwana Mungu wapeleke ujumbe kwa watu, lakini nabii ni msema kweli. Hivyo na wewe msikilizaji, unapokuwa unasema kweli, unasimamia kweli, unasimamia haki, wewe ni nabii. Ndio huko kushiriki unabii wa Kristo kwa ubatizo. Na zaidi sana tunaambiwa ni watawala, tumepewa kutawala, kuongoza, kutawala malimwengu, kuongoza watoto wetu, kuongoza vijana wetu, kuongoza taifa hili la Mungu na kujiongoza wenyewe, kwa sababu sote tulioko duniani tuko katika safari ya hija kuelekea mbinguni.
Selina, kabla mimi sijaondoka humu ndani, kwa sababu mgeni tu nimevamia kwenye nyumba aminifu, na leo wanazungumzia kuhusu mlango.
Mm.
Sasa hapo kwenye mlango ni wewe tu na gharama zako. Wale wa vijijini kuna mlango wa mabua, lakini mjini kuna mlango wa vioo, mlango wa mbao.
Mm. Mm.
Wengine wameona isiwe shida, wakaweka mlango wa chuma kabisa, kila mmoja na uimara wake.
Mm.
Eh.
Nilikuwa na wakina Maziku na Melania Kondoa kwenye kongamano la Utoto Mtakatifu, walipata nafasi ya kuwaelimisha watoto.
Ndio kabisa.
Watoto walikuwa na maswali kweli kweli.
Mm.
Naamini kuna kitu watakuwa wamejifunza. Sasa kwenye mlango pia ni waombe wazingatie sana kwenye malezi ya watoto pale, kwa sababu huu mlango ukiwa imara na watoto wakawa imara, basi utapata kizazi kizuri sana.
Mm. Eh.
Kabisa.
Kwa hiyo Selina, uwaswalike maswali kuhusiana na mlango hasa kwa watoto.
Usiondoke.
Usiondoke kwanza.
Ulikuwepo huko na ulisikia ile maswali ya watoto.
Ndio.
Kwa kweli maswali ya watoto ilikuwa ni changamoto, maana walikuwa na maswali mazito kuliko walezi.
Ndio.
Unaona, hivyo kumbe tuna wajibu mkubwa sana wa kuwa karibu na watoto wetu, tuwasikilize watoto wetu, tuwajibu maswali yao ili waweze kukua, kwa sababu anasema imani huja kwa neno.
Mm.
Kadiri ya Mtume Paulo Warumi, waraka wake kwa Warumi sura ya 10 aya 9 hadi ya 17, anasema imani huja kwa neno. Kwa hiyo mtoto unapotaka kumjenga kiimani, kwanza mjibu maswali yake, kwa sababu unapomwambia kitu anaweza kukuuliza kwa nini, anaweza kuambia inakuwaje, anaweza kuambia bana, hiki mbona mimi sielewi, au hiki na mimi nataka kujaribu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe kama mlezi unataka kuwa na majibu sahihi na mtoto asidanganywe. Kwa sababu ukimdanganya analishika hicho. Kuna siku atakuumbua, anakuambia ulinidanganya, kwa hiyo uliniambia ni hiki, lakini nimeenda kuuliza kwingine huko umesema tofauti.
Mm. Mm.
Sasa hiyo usije ukaumbuka hivyo, unatakiwa kuwa msema kweli na ukweli utakuweka huru. Injili ya Yohane sura ya 8 aya 32.
Na
Na swali moja niliulize lile alafu ishi hapa.
Ndio.
Watoto, Selina aliuliza swali moja.
Mm.
Shuleni tunafundishwa kuhusu vidhibiti mimba. Tukirudi kanisani tunaambiwa dhambi. Sasa kama kanisa linakataa na kupinga, kwa nini shuleni tunafundishwa? Upi msimamo wa kanisa? Au amekuwa akitoa semina hizo elekezi majimbo tofauti tofauti. Nyumba Aminifu mpango gani pia kuhakikisha masomo shuleni kwa watoto hayafiki na waelewe hii ni dhambi ya uuaji?
Kuna tofauti kati ya kutumia vitu ambavyo ni hatarishi katika maisha ya kimwili, ya kiroho, hata nafsi. Lakini kuna tofauti hiyo na kuwepo kwa hivyo vitu. Kwa hiyo hivyo vitu vinaweza vikawepo, lakini wewe kama unavijua visikuhatarishe. Kwa hiyo unaweza kukuta mfano kule shuleni, inawezekana wanavyowafundisha ili waweze kujua kama sehemu hiyo wenyewe kama mada au kama mtaala kwamba wanasema kuna afya ya uzazi. Kwa hiyo wanawafundisha hivyo vitu, lakini tatizo linaweza likawa pale kama huwafundishi madhara. Inaweza kuwa tatizo kwa sababu vitu vipo na watu wanaingiza, kuna mpinga Kristu, kuna wengine na nini, na shetani yuko bize. Kwa hiyo ili huyu mtoto akiaona, akijua kwamba hiki ni kibaya, atajua hiki ndio nilichoambiwa ni kibaya. Kwa hiyo atakuwa, kwa sababu wanasema kumjengea mtoto uwezo wa kujua mema na mabaya Sasa mabaya ndio kama hayo, umeona?
Mm.
Sasa anatakiwa akiyajua sasa aseme hili ni baya. Ndio maana tunasema sisi katika uzio au katika fensi ya nyumba aminifu, mtoto anapojengwa, anapolelewa, anatakiwa kujua mema na mabaya na kumjengea kauli mimi aweze kusema hili ni baya, silitendi, hili ni zuri, nitalitenda kwa sababu linampendeza Mungu, linapendeza wazazi, linapendeza walezi, linapendeza pia ndugu zangu wengine, lakini hili ni baya, linawachukiza wote, wazazi, Mungu na kadhalika. Kwa hiyo anatakiwa kujua mema na mabaya ili aweze sasa kupambanua na kuamua kutenda yaliyo mazuri. Maana tunaposema kuna dhambi, ina maana mtu lazima uijue kama ni dhambi. Ndio maana anasema dhambi ya mauti, waraka wa kwanza wa Mtume Yohani kwa watu wote sura ya 5 aya 15 mpaka 17 ameliweka vizuri kabisa, akasema kuna dhambi nyepesi na dhambi za mauti. Kwa hiyo mtu anapotenda dhambi kusudi, kama alivyoliweka tena kwenye somo la waraka kwa Waebrania sura ya 10 aya 26 hadi 28, kwamba mtu akitenda dhambi kusudi, yani ameshajua ukweli kwamba hili ni dhambi, anasema huyo hata sadaka nyingine hamna tena ya kuiondoa hiyo dhambi, kwa sababu anatenda kusudi, maana amejua.
Mm.
Kwa hiyo hata watoto sisi tuone tu sawa, sisi tuendelee kutoa elimu, kuwaambia madhara, kwa sababu inawezekana kule shuleni hawaambiwi ubaya, uuaji unaofanyika na hivyo vidhibiti mimba, lakini wanawafundisha kwamba wanatumia, na kweli wanatumia, kwa sababu wanawekewa ni kina mama, ni kina dada, mpaka hata kuna watoto wanapewa wavitumie. Sasa wakijua kama hivi sisi tunavyotembea, wakifunguka, tuwafungulie mlango waweze kujua kwamba haya yana madhara makubwa sana, kwa sababu kwanza yanaenda kinyume na mpango wa Mungu wa uumbaji. Mungu kaweka uratibu wake katika mwili wa msichana, mwili wa mvulana, kaweka uratibu wa kazi za viungo mbalimbali vya mwili vinaratibiwa na chachu au homoni ambazo ziko mwilini ambazo zinaratibu hiyo shughuli yote. Sasa unapoleta chachu bandia, ina maana unaingilia mpango wa Mungu. Kwa hiyo anatakiwa kujua kwamba chachu bandia zikatengenezwa, watu si wanatengeneza kemikali kwenye maabara nini na vitu kama hivyo.
Mm.
Sawa, tengeneza, fanya hivi, lakini kisije kikaingilia kazi ya Mungu. Maana dunia na vyote viijazavyo, Melania, Zaburi ya 24 aya ya kwanza hadi ya 6, dunia na vyote viijazavyo ni mali ya Mungu.
Ni mali
Kwa hiyo hata hivyo vyote na vidhibiti mimba tukasema ni mali ya Mungu, si viko duniani, si vyote vifaavyo. Mtume Paulo ameliweka vizuri Melania, kabla hujaingia waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 6 aya 12 hadi 20, ameliweka vizuri kabisa, akasema, unaweza ukasema vyakula vyote ni halali kwangu, akasema lakini si vyote vifaavyo. Unaweza ukasema tumbo ni kwa vyakula, lakini mwili si kwa zinaa. Unaona si hiyo iweze kuwasaidia watoto kupambanua kwamba hivi ni vitu vibaya, Mungu amevikataza, na anavyovikataza na maana vipo.
Mm.
Kwa hiyo wanatakiwa watoto pia wavijue, ili useme hivi vinakatazwa na Mungu. Kwa hiyo akikitumia, na maana anatumia makusudi, anatenda dhambi na madhara yake majuto ni mjukuu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na ndio maana tunarudi hapo hapo kwenye mlango, tunaambiwa watu wangu wanaangamia kwa kukosa Sasa
Maarifa.
Maarifa.
kwa hiyo wale wanaojua au wanaojua ukweli, kwa mfano kanisa na wainjilishaji tofauti tofauti ambao tayari wanakubali kujitoa na kuongelea juu ya swala ambalo wanaona kabisa ni chukizo kwa Mungu, kanisa halipendi, au hata kabla hatujafikia kwa kanisa, lakini jamii yenyewe tayari watu wameshaanza kuona madhara.
na madhara.
Kwa hiyo wale ambao tayari wameshaona madhara, wanaujua ukweli, wanafahamu chochote bila hofu, wakikubali kutoa maarifa kwa wengine, tayari wanaweza kuwa na hata kwa wale ambao wao wanaona labda ni ajira kutoa elimu ambayo wanaona kabisa inaweza kuleta madhara bila kuwaambia watu vile vitu vya ambavyo ni hatarishi kwa uwazi wake. Wanaoona ni ajira na kupokea mshahara, lakini wanaujua ukweli, wako ambao watapigwa sana.
Kabisa.
Tunarudi pale pale. Lakini wale ambao wameujua ukweli na kuamua kujitoa mhanga, hatuna budi kusema. Lazima tuwaelimishe watoto, tuelimishe jamii, ili wale wanaoujua ukweli waweze kutoka na kuwasaidia wengine kuvuka hatua moja. Unajua hata mbuyu uliota kama mchicha.
Mm.
Kwa hiyo watakaoongea na kutetea kile ambacho wanakiona sicho, watatoka ni wachache, lakini baadaye katika kuibua watu mbalimbali kuweza kufahamu ukweli au kujua madhara ya kile kitu ambacho kiko tofauti, lazima baadaye hiyo mbegu itaota na kila mtu ataujua ukweli.
Na labda kumalizia kwenye hilo Bruno, sumu haionjwi.
Asanteni. Ndio.
Lakini ipo, unaambiwa hii ni sumu inakuua.
Mm.
Sasa huwezi kusema ngoja niionje, umeelewa? Kwa hiyo kutokana na hilo ndio maana hata kiburi cha wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa waliambiwa msile tunda la mti wa katikati kwa sababu ulikuwepo,
Eh.
Mm.
mkaonyeshwa, jamani, yu hapa, msile. Sasa kiburi ndio kinacho. Kwa hiyo tunawalea watoto wetu katika hali ya unyenyekevu, katika hali ya utii kwa wenye mamlaka, utii kwa wazazi wao, utii kwa wakubwa wao wanaowaelekeza. Maana ndivyo mfano hata mtoto Yesu alituonesha somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 11. Ile aya ya 6 anaambiwa Yesu aliona kule kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kung'ang'ania, akajinyenyekesha akawa mtii, nao mtii hata mauti ya msalaba.
Asanteni.
Asante sana Gomola.
Haya, shukrani sana kwa kweli, tunaambiwa katika hiyo methali sumu haionji.
Ah.
Kwa hivyo ukijua kuna jambo ambalo si zuri usifanye, kama watoto msifanye.
Mhm.
Kuna wengine ni vijana na ni wadogo, nimewahi kushiriki semina mojawapo kwamba wanatumia, kuna kitu kinaitwa P2, sasa sijui kuitafsiri yake. Wanafunzi wengi sana wanajua hicho kitu na wanatumia na wanakula hivyo hivyo, ni vidonge
Kweli.
Umeona?
wanameza, lakini ukimwangalia huyu ni binti kwanza, hana mtoto, hajawahi kuzaa, hasa anazuia nini?
Unaona?
Unaona, yaani kwa kweli sumu haionji jamani.
Haionji. Sasa ukimwelimisha, kwa sababu kwa mfano ukiambiwa P2 ni dawa sio za majira kama za kawaida. Hii ilikuwa kwa ajili ya dharura, na ni dharura ya kuua. Yaani dharura yenyewe ni kwa kuua, kwa sababu labda nimepata ujauzito, si ndio? Au naweza nikapata ujauzito ndani ya saa 72 iwe imetoka, kwa sababu labda sijui nimebakwa au sijui kwa sababu huyu nilikuwa simpendi sijui nini. Kwanza si
Haijakaa vizuri katika kufanya mambo mbalimbali. Basi msikilizaji, tukiwa tunaendelea mbele kuweza kujua juu ya madhara mbalimbali katika mlango. Bruno ameleta kitu hiki kwa kweli, tunashukuru sana. Bila shaka kule Kondoa watu walipata kuelimika sana na watoto. Kwa hivyo tunashukuru, lakini pia tuwaambie wazazi wengine ambao wamekuwa wakihofu kuwapeleka watoto wao kwenye makongamano ambayo yameandaliwa na kanisa au yanaandaliwa kijimbo au kitaifa. Wanaogopa, wengine wanaogopa watoto wao watalala chini, mwingine anaogopa mtoto wake labda atakula chakula kibaya. Unaona vitu
Nachotoka nacho ni kikubwa zaidi.
anamnyima mtoto wake kupata ya mambo ambayo yatamfanya yeye aweze kuona ufalme wa mbinguni.
Na hili ndilo hili mada ya leo juu ya mlango. Kristo anasema yeye ni mlango na yeye ni mchungaji mwema. Kwa hiyo anakuambia yeye anawapeleka kondoo kwenye malisho mema. Kwa hiyo hicho kimojawapo cha kuwapeleka watoto kwenye makongamano, mafundisho mbalimbali ya Kikristo Katoliki na nini, ni sehemu ya kuwapeleka kwenye malisho mema. Wanapata chakula kizuri. Unaona? Sasa wewe unaamua kwamba seki watoto wangu huko sijui watachangamana, sijui watafanyaje. Kumbe Kanisa Katoliki linapoandaa kitu huwa linaandaa chakula kizuri. Hivyo kama ni kwa vijana au kama ni kwa watoto, wacha watoto waende. Melania,
Na kuja kwenye ishu ya mlango, tunaambiwa kwamba acha watoto waende, kwani kule wanajifunza uinjilishaji, kwa sababu wao ni wamisionari, wanaenda kujifunza uinjilishaji, lakini pia wanaenda kuinjilisha hata sehemu waliofikia. Na kama sisi wazazi pia ni wainjilishaji wa kwanza, tunapaswa kutimiza wajibu wetu katika kuwatekelezea watoto yale yanayohitajika katika kujifunza au kujiendeleza kiroho, kimwili na kiakili pia. Wanapochangamana na wenzao wengine wanajifunza mengi. Sasa kwa vile kila mmoja ana wajibu wake, ana mamlaka, ana majukumu ambayo Mungu amempangia, basi kila mmoja atende kadiri ya nafasi Mungu aliyomuitia.
jukumu kubwa kwenye sehemu ya mlango tulisema kwanza ina mamlaka. Mamlaka tuliyopewa sisi wanadamu toka kuumbwa kwetu. Mungu anamuumba mwanadamu na tufanye mtu kwa sura na mfano wa Utatu Mtakatifu. Somo la kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 26 hadi 28.
Na aende atawale vyote, avitiishe. Kwa hiyo kutawala ina maana tumepewa hiyo mamlaka ya kutawala na kuviongoza na kuvitiisha, vimtii nani? Vimtii Mungu. Sasa changamoto huwa inakuja pale ambapo mtu anashindwa kuvitawala, anashindwa kuvitiisha, vinamtawala vyenyewe. Kwa hiyo changamoto kubwa sana. Lakini tunaambiwa pia inaongelea juu ya majukumu. Majukumu ni nini?
Endelea kidogo kwanza.
Haya, kuna mambo mbalimbali.
Kuna majukumu tunasema ni hizi ni shughuli za kila siku ambazo anakuwa nazo mtu. Kwa hiyo shughuli za kila siku ambazo mtu anazifanya tunaweza kusema ni majukumu mbalimbali. Kuna majukumu ya wanaume, ya wanawake, majukumu ya watoto yanayofanyika katika familia, katika jumuiya, katika taifa kwa ujumla. Lakini pia kuna wajibu. Sasa wajibu huwa ni kile ambacho usipotimiza utawajibishwa. Unaona?
Kama baba hujawajibika kwenye familia, maanake baba ndio kichwa cha nyumba, unatakiwa uwajibike, ambayo ni wewe mwenyewe na Mungu uliamua kufungamana na huyo mke au huyo mume.
Ndio.
Kwa hiyo lazima wewe utekeleze, uwajibike, uwapeleke watoto shule, uweke chakula nyumbani, sio unatoka uachi hela, ukiulizwa unasema mimi sina hela, au ndio tu unakuwa mkali ule ubaba baba ule.
Uwajibike. Ndio. Kuwasomesha, kufanya nini na vitu kama.
Kuwasomesha ya kuwapa mahitaji,
Kuna watu wanatelekeza watoto, unatelekeza mke, telekeza na watoto, ina maana hapo umeshindwa kuwajibika.
kuwajibika
Unaona? Na hilo anasema ni dhambi, maana waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 4, ile aya ya 3 amesema, nyinyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika mafundisho ya Bwana.
watoto wenu.
Ina maana muwajibike kuwalea Kikristo. Umeona eh? Kwa hiyo kitu cha namna hiyo
Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kusimamia majukumu yake. Katika kusimamia majukumu, tunaweza pia kutambuana kila mmoja kwa nafasi yake. Tunajua mama ana majukumu yake na itakuwa rahisi anapotekeleza majukumu yake kuwafanya watoto kama ni wa kike waweze kurithi yale mambo ambayo anayafanya mwanamke. Lakini anaweza pia kumsaidia hata mtoto wa kiume kumuongoza kwamba wajibu wa watoto wa kiume au maisha yake yanapaswa yaweje, lakini na kumfanya aweze pia kuwa karibu watoto au watoto wote kwa ujumla waweze pia kujua kwamba tunapaswa kuwa karibu na familia, kushikamana ili kufanya majukumu yetu pia kwa pamoja. Tunajua kila mmoja ana jukumu lake, lakini katika kuyatekeleza, tukiyatekeleza kwa pamoja, familia inakuwa na umoja na ushirikiano, hata ule upendo unaweza kujengeka. Lakini tusipojua kuna namna gani ya kutekeleza majukumu yetu kila mmoja, lazima kutakuwa na lawama za hapa na pale, kwa sababu tunaona mwingine anaweza ikabidi acheze majukumu yake, lakini acheze na majukumu ya mwingine, na tunajua yapo mengine ambayo hayawezi kuingiliana. Kwa hiyo tutakuwa kama tunalazimishana kufanya yale ambayo hayamhusu mwingine au mgawanyiko wa kazi ambao tumegawana.
na yamewekwa vizuri kwa toka Agano la Kale. Kulikuwa na majukumu ambayo ni ya watoto, kuna wajibu wa watoto, kuna kina mama, kuna kina baba na kadhalika. Kwa mfano Baba Mtakatifu wa kwanza, Mtakatifu Petro, kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 6 ametoa pale majukumu na wajibu wa kina mama. Akasema nyie akina mama nje nje, ila utu wa ndani, yani watu waone matendo yenu, utu wa ndani, huruma, upendo wa dhati ambao unawapeleka watu mbinguni, unazaa. Kwa hiyo kwa sababu unachukua nafasi ya kanisa, unaona. Kwa hiyo akina mama anasema msijipambe kwa mambo ya nje nje, bali muoneshe katika utu wa ndani, muonyeshe mko pale kwa ajili, ili hata kama kuna wanaume wengine, ameandika hapo kwamba ili hata kama kuna wanaume wengine wasioamini basi waweze kuamini kupitia ninyi akina mama. Lakini kwa watoto pia tunaona kwenye somo la kitabu cha Kutoka sura ya 12 aya ya 8, sura ya 20 aya ya 2, kuwaheshimu wazazi, waheshimu baba na mama wapate miaka mingi na heri duniani. Kwa hiyo kumbe heshima imeonekana ni wajibu. Kwa hiyo mtu ambaye hawaheshimu kwanza, na hata hiyo heri duniani hawezi kupata. Kwa hiyo anapaswa kuwaheshimu baba na mama.
Na ni kitu cha muhimu sana hicho. Amekirudia pia sehemu nyingine kwenye somo la kitabu waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya pili kwamba enyi watoto watiini wazazi wenu, maana hii ndio amri yenye ahadi, ili mpate miaka mingi na heri duniani.
Na unajua ndio maana katika mlango kila mmoja kama mwanafamilia wana majukumu ya kwamba yale yaliyo mazuri wote waweze kusema kwa pamoja yaweze kuingia ndani, lakini kwa yale ambao wanaona si mazuri wana wajibu wa pamoja kusema hiki hapana, kisiingie. Lakini changamoto ambayo inakuja ndani ya familia zetu, utakuta mwingine ameona kuna hili baya ambalo linataka kuharibu familia yetu, ambalo linakuja kuleta shida ndani ya familia yetu. Mwingine akisema hiki hapana, mwingine anazuia, anasema hiki njoo. Na ndipo hapo hata mivurugano ndani ya familia inaanza. Kama familia tukiweza kusema kama ni baba na mama kushikana mkono kwa pamoja na kusema hiki kibaya kibaki nje, tukishirikiana kwa pamoja, ina maana tunazuia madhara ambayo yanaweza kuingia ndani ya familia yetu. Lakini kama ni kizuri, tukisema wote kwa pamoja kiingie ndani, basi ni wajibu wetu wote kusema kwa pamoja kiingie ndani ili kiweze kuwa na manufaa ndani ya familia zetu na kiweze kujenga, kuleta furaha, amani siku zote. Na tukiweza kusisitiziana kwa namna hiyo bila kutegana au kuvurugana kwa njia moja au nyingine, basi tunaweza kuleta muunganiko wa pamoja ndani ya familia. Kwa hiyo kuna wajibu wa pamoja kwamba tuseme kibaya kibaki nje, kama ni uzinzi ubaki nje, yale yaliyo mema yaingie ndani, kwa sababu mvuna janga hula na wakwao.
Kula na wakwao.
Na ndio maana tunasema kibaya kibaki nje, kizuri kiingie ndani, ili kiweze kutuletea yale ambayo tunayatamani kwa pamoja.
Na tutakuja kuongea zaidi kwenye suala la changamoto, lakini kuna watu wanamzuia hata Yesu nje.
Ndio.
Maana ndio maana tunaalikwa kwenye somo la kitabu cha Ufunuo sura ya 3 aya 20 hadi 23. Yesu anasema, nasimama mlangoni nabisha hodi, mtu akinifungulia, ametoa na ofa kabisa, mtu akinifungulia, akisikia sauti yangu anifungulia, kwanza nitaingia, pili nitakula naye, na tatu nitamjalia kuketi mbinguni mimi niliko. Kwa sababu ina maana kuna wengine wanamfungia, yani Yesu asiingie mioyoni mwao kwa kuishi na maisha ya dhambi, hawataki kuungama, kwa sababu ufunguo wa kumfungulia Kristo kuingia katika hekalu hili ambalo ni hekalu la Roho Mtakatifu, hekalu la Mungu mwenyewe, ni kitubio. Kwa hiyo sakramenti ya kitubio, sakramenti hii ya muungamo ni sakramenti muhimu kabisa, sakramenti ya upatanisho, ili kuondoa dhambi, kuondoa matakataka ambayo yanazuia mlango Kristo asiingie mioyoni mwetu. Hivyo kila wakati, ndio maana tunaalikwa kuwa na usafi wa moyo kila wakati umefunguka, ambao uko katika hali ya usafi wa moyo, mwili wako kama hekalu la Roho Mtakatifu, basi Kristo ataingia na atakuwa pamoja nasi. Maana ni karibu.
Unajua Pasco, tunapaswa pia kukumbuka katika mlango unavyosema kwamba tufungue mioyo yetu, tuwe katika hali safi, na ndio maana tunaambiwa katika mlango tunasimamia kama wainjilishaji, kuwainjilisha wengine, na ndio maana hata katika kuchangia redio yetu, Redio Tumaini, tunafanya sehemu pia ya uinjilishaji. Tunatoka kwa majitoleo yetu, tunapaswa kutoa ili tuwafikie wengine. Sisi tu mlango, kwa majitoleo yetu tunawainjilisha wengine, kuwafikia wahitaji mbalimbali, aidha wasioijua imani yao na wale ambao wenye shida mbalimbali, labda wanasikiliza misa hawawezi kwenda makanisani, lakini wanapofikiwa na ibada ya misa tunafanya pia waweze kumjua Mungu kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo ni wajibu wetu katika kuchangia redio zetu ili ziweze kufanya kuwa na ufanisi mzuri na kufikia maeneo mbalimbali. Sisi ni wainjilishaji, sisi ni mlango, tunapaswa kushiriki zile nafasi za Kristo kikamilifu.
Jivikeni nira yangu, mzigo wangu ni mwepesi. Kristo anatualika somo la Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 28, njooni kwangu wote mnaolemewa na mizigo. Hivyo wewe unaposhiriki mambo haya, kwa mfano umealikwa kuweza kuichangia media Tumaini ili wengi zaidi waweze kufikiwa na matangazo mazuri kama haya yanaweza kuwajenga kiimani, kiroho na kuwarahisishia safari ya hija kwenda mbinguni. Basi Kristo anatualika. Hivyo basi wewe msikilizaji wa Radio Tumaini, lakini pia na vyombo vingine, msomaji wa magazeti ya Tumaini, kama unaangalia television Tumaini, uhakikishe kwamba unaichangia ili matangazo haya Je, na wengine?
Labda hapo hapo Pasco, unapozungumza kwamba watu wanaweza kuendelea kuichangia, na niwakumbushe tu hitimisho la mwezi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu litafanyika kijimbo. Itakuwa ni siku ya Ijumaa tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2023 katika parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Manzese, na ratiba ni kuanzia saa 9 alasiri tutakuwepo pale mpaka hiyo saa 10. Ibada ya misa ni ya kiaskofu na ni tukio la kijimbo ambalo linaadhimishwa hapo. Sisi kama vyombo vya habari, kazi yetu kukuhabarisha, kukukumbusha kwamba tumetembea na wewe katika sala muda wote wa mwezi mzima, lakini pia tumetembea na wewe katika kampeni ambayo ilizinduliwa na askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Henry Mchamungu, kwa lengo hasa tunapoadhimisha Moyo Mtakatifu wa Yesu, basi tuwe na ule moyo wa kuvichangia hivi vyombo vya habari viweze kupeleka habari njema.
Kabisa. Na sisi jambo moja tu kukukumbusha, imeandikwa Ufunuo sura ya 2 aya 11 ya 19 na 29, mwenye masikio na asikie yale Roho anaambia makanisa. Maanake atakayefanikiwa anaambiwa atakula mema.
Haya, atakula mema. Ili uendelee kula mema na kuendelea kuchota neema na baraka za Mwenyezi Mungu, kumbuka kama ulichukua bahasha, basi irejeshe kwa wahusika ili iweze kutufikia. Lakini pia kama umeweka ahadi na bado hujaitimiliza, wakati ni sasa, muda ni huu. Kwa hiyo ninaweza kuwapatia nambari za kuchangia ili kama tutapata nafasi basi tutawashukuru wale ambao wametuchangia kwa kiasi gani. Basi tunakukaribisha, uwe na kingi uwe na kidogo, basi mtolee Mwenyezi Mungu. Siku ni chache, tunakukaribisha. Nambari ni Tigo Pesa, nihitaji hapa kidogo, ni 0676 12 2 66. Nambari ya M-Pesa ni 0748 21 99 99. Toa kwa moyo, mkono utoao ndio unaopokea, na atoae pokea kingi, apandaye kidogo atavuna haba.
Haba. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 9 aya ya 6 hadi ya 7.
Ili nini?
Atoaye haba atavuna haba, lakini atoaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Atavuna kwa ukarimu.
Na Mungu anapenda mtu anayetoa kwa hiari, sio kwa kulazimishwa.
Asiye na manung'uniko.
Unaona? Na manunguniko juu. Sasa basi wewe toa tu kwa hiari, ukijua kabisa kwamba Mungu inampendeza mtu anapotoa kwa hiari.
Tukiwa ndani ya kipindi, tungependa kupokea kutoka kwako ili kuweza kuhakikisha vyombo hivi vya habari vinaenda mbali. Tumewasikia Melania pamoja na Pasco Bruno alikuwa pamoja nao kule Kondoa. Ama kwa hakika wamekwenda kuinjilisha nyumba ya Aminifu kule na wamepata maswali mengi. Mojawapo ndio hilo swali. Tunafundishwa shuleni vidhibiti mimba, lakini kanisani mnatuambia hapana. Nini msimamo wa kanisa? Labda turudi tena hapo kwa kina Pasco. Nini hasa kwa kweli kama kanisa hayoruhusiwa hivyo vitu vya kudhibiti mimba, au tunaruhusiwa mpango wa namna gani?
Hakika haturuhusiwi. Tunaruhusiwa mpango wa uzazi kwa njia ya maumbile. Hivyo basi, kabla hatujampa nafasi pia msikilizaji kuchangia kwenye hii mada siku ya leo, tunakumbushwa kwenye somo la kitabu
Kitabu cha Isaya sura ya 66 aya ya 9. Tukiweza kusoma pale, Mungu anasema, je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Mimi niliye yatengeneza matumbo, je, niyafunge? Anasema la hasha. Kwa hiyo tukisoma pale mengi tunaweza kuyaona Mungu anapotupa miongozo namna gani, na hata tukirudi kwenye Mathayo anatuonyesha namna gani pia ya kupumzika ili tuweze kwenda kwa njia yetu ya asili ya maumbile.
Kwa sababu hiyo Mungu amekataza. Kwa hiyo jeuri tunaitoa wapi sisi ya kufunga matumbo? Mungu anasema mimi niliandaa matumbo niyafunge? Anasema la hasha, au nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe. Mungu mwenyewe amesema. Kwa hiyo kanisa Linamtii Mungu, kanisa liko pale, linaendelea kuwasaidia watu, tuendelee kumsikiliza Mungu. Kwa hiyo kanisa haliwezi kubariki dhambi, kwa sababu hiyo dhambi ni ya uuaji, na Kumbukumbu la Torati sura ya 5 aya 17 imesema neno moja tu, usiue. Kwa hiyo sio usiue uweje au nini, usiue. Kwa hiyo usiue, basi ndio ambao msimamo unabaki, na msimamo wa kanisa unabaki kuelekeza watu kwanza kuheshimu na kutunza uhai, kuheshimu watu wote, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema yeye anamthamini kila mmoja. Kwenye somo la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 49 aya ya 15 hadi ya 18 amesema hata kama mama yako mzazi akikuacha, ndugu akikuacha, anasema mimi sitakuacha, maana nimekuweka kwenye kitanga cha viganja vyangu, kitanga cha mikono yangu, wewe huu wangu ni wa thamani. Sasa kama huyu ni wa thamani, wewe nani sasa? Mtoto Mungu kaweka pale, ameweka pumzi yake, ameweka roho yake, tayari mtoto ametungwa mimba, afu wewe unaenda unamtoa. Sema haiwezekani. Au hivyo vidhibiti.
Na sio kumtoa, kumuua.
Unamuua, unaona, sio hata kumtoa.
Maana ukisema kumtoa, maana umemtoa kwenye hiyo nafasi, kuna sehemu umemweka.
Mtoto umehifadhi sehemu.
Unamweka au unamuua kabisa, unaona?
Unamuua, maana hataonekana duniani.
Kwa hiyo kabisa. Kwa hiyo vidhibiti mimba kwa kweli nafikiri kila anayemwogopa Mungu kwa kweli hawezi kuvitumia, kwa sababu vinasababisha madhara makubwa, kwanza kwa huyu mwanadamu ambaye anatarajiwa kuja. Kwa hiyo vinazuia kazi ya uumbaji ambayo Mungu mwenyewe anapenda iendelee, maana amesema nendeni mzae na kuongezeka, kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 15. Sasa sisi tunazuia kwamba hakuna kuongezeka wala nini. Tunasema kuna uzazi wa mpango kwa njia ya maumbile ambao unafuata Mungu alivyotuumba. Kila mwanamke ana miandamo, kwa hiyo akijua mwandamo atajua zile siku za uzazi na siku ambazo sio za uzazi. Kwa siku ambazo hahitaji uzazi, basi anaacha kutenda tendo la ndoa kama ni siku za uzazi. Na imeandikwa waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 7 aya ya 3 mpaka ya 8, ambapo anaweza kapata hiyo. Mtume Paulo amesema basi muache kwa muda kisha mrejeane ili mpate nafasi ya kusali. Kwa hiyo wewe unaona kabisa hizi siku 9 ambazo zina uwezekano wa kupata ujauzito, siku ambazo tunasema kwamba ni za masika, zinazotoka hapo kwenda kwenye kilele na siku 5 baadaye, hizi siku unaweza kupata ujauzito. Kwa hiyo anasema tusizitumie kwa sababu hatuhitaji mtoto, tunalea mtoto wetu bado mdogo, au tunataka tu kupumzika, basi mnaacha mpate muda wa kusali. Naona ili mtakapo nani, Mtume Paulo anasema mrejeane tena baada ya muda huo mrejeane, msije mkampa shetani nafasi.
Nafasi. Haya, tusije tukampa shetani nafasi katika mada yetu ni mlango. Kwa hivyo hilo mojawapo, usifungue mlango kwa ajili ya kumpa nafasi shetani kwenye swala hilo la utoaji wa mimba. Lakini pia tunaona baadhi ya wazazi wapo, akiona binti yake amekuwa mjamzito, anababaika, anapata, anaogopa, anaingia kwenye jukumu ambalo sio la kwake, kwa sababu kazi ya kuua na kuchukua roho za watu ambao Mungu mwenyewe amewaweka ni la kwake mwenyewe. Kwa hiyo huyu mzazi anachukua jukumu la kumsaidia mtoto kwenda kutoa mimba au kumsaidia mtoto kwenda kuua. Pengine hili mnalisemaje katika mlango?
Kabisa. Katika mlango kwanza unatumia mamlaka vibaya, kwa sababu mlango unasimamia mamlaka. Kwa hiyo unatumia mamlaka vibaya kwa sababu unaingia kwenye kuua, huwezi kusema bila kukusudia, kwa kukusudia kabisa kwamba ngoja twende nikupeleke nikatoe. Kuna wazazi hata wamewapeleka mabinti zao kwenda kuwatolea mimba.
Sasa hapo amepaniki.
Sio kupaniki, wanakwambia kwamba tulia, kwa sababu kuua haina cha kusema kwamba eti ninaua, wakati umesema kabisa sasa umepata mimba, twende nikupeleke kwa dokta fulani. Tena unampigia simu kabisa, dokta, mimi nina shida. Nakuja nitakueleza huko huko, nakuja na huyu binti yako, huyu mpwa wako huyu, si nini? Alafu unaenda naye binti, ukifika huko ambia mtolee, sitaki mimba. Unaona, kuna wazazi wengine wanawapatia vidhibiti mimba watoto wao. Watoto wanatuambia kwamba mimi amenipa mama, sasa nilikuwa hata sijui. Eti ukienda huko usije ukatuletea aibu huko, wewe unatumia hivi, anapewa vidonge vya majira. Kwa hiyo watoto tumekuta wengine wametuletea vidonge vya majira kwamba nilipewa na mama. Sasa sisi hatuko katika kutaka kumwaibisha mtu, hapana, ila kumweleza tu ule ukweli kwamba hiki sio sawa, huyu mtoto unamuumiza, maana kama unamtuma sasa akafanya vitu vya ovyo ovyo. Basi naamini kabisa msikilizaji pia na yeye ana kitu cha kuchangia, anaweza pia akapiga simu alafu Akaweza kuchangia kwenye hilo eneo, maana ni eneo muhimu kabisa, na magomvi mengi hata kufarakana kwa ndoa kuko katika mlango.
Mm.
Watu wanaacha maisha ya kumkaribisha Kristo, kuingiza mwanga pia, kuingiza nuru kupitia mlangoni, alafu wanaingiza vitu vya ovyo, michepuko sijui nini na kadhalika. Kwa hiyo unakuta hili linasababisha kuwe na vurugu ndani ya nyumba, kukosekana amani.
Tukiwa tunasubiri simu yako msikilizaji, nikutajie nambari ni 02 22 80 80 38 na nyingine ni 0767 000 699. Ujumbe mfupi wa maandishi tuandikie kwa namba ya 0688 48 55 58. Hizi ndio nambari ambazo unaweza ukashiriki kuuliza swali au ukawa pamoja na sisi. Kwa kweli kilio kikubwa sana tokea kwenye mlango, maana tunaruhusu mambo mengi lakini na tunayakumbatia mengi, tunaruhusu yaliyo mazuri tunayataka na mabaya pia tunayataka. Kwa hivyo tukikusanya yote ndani ya nyumba kunakuwa na mbanano fulani hivi, hakuna hewa, hatuwezi kupata hewa, kwa maana kukiwa hakuna hewa, basi tumpokee msikilizaji wetu hapa.
Kabisa. Hamna hela.
Halo, halo, Milele Amina, tunaongea na nani? Uko wapi? Karibu Juliana kutoka Karakata. Haya, asante sana. Huyu ni Juliana, yeye anasema anawasihi wazazi na walezi waache tabia ya kuwasaidia watoto wao kufanya vitendo ambavyo si jambo ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu, hasa kuwasaidia kwenda kutoa mimba na vitu kama hivyo. Juliana, asante sana, alikuwa anatoa maoni yake tu.
Okay, tunashukuru sana.
Basi tupokee simu nyingine katika laini hii hapa. Halo, halo, Milele Amina, tunaongea na nani? Uko wapi?
Alois Mbuya kutoka Dar es Salaam Tegeta. Dar es Salaam, habari za hapo studio?
Salama kabisa, karibu.
Asante sana. Mimi naomba nashukuru kwanza kwa mafundisho mliofundisha hapo. Mimi nilikuwa naomba tu msaidie hapo. Hapo mnaposema nyumba aminifu, maana yake nini? Naomba msaidie hapo. Na kitu kingine mlichotufundisha hapo kuhusu mlango. Kuna milango aina nyingi, sasa sijui naongelea mlango upi wa katika familia. Mimi nilikuwa naomba msaidie hapo, msikie siku.
Milele Amina, karibu.
Milele amina. Asante. Asante sana Alois Mbuya. Kwanza nyumba aminifu ni nyumba ambayo tunasema Mwenyezi Mungu kwenye Zaburi ya 127 ya kwanza hadi ya tatu nasema Mwenyezi Mungu asipoijenga nyumba, waijengao wanahangaika bure. Na Mwenyezi Mungu asipolinda hiyo nyumba, asipolinda huo mji, walindao wanakesha bure.
Kesha bure.
Kwa hiyo hii nyumba ambayo kwanza inasaidiana, unasaidiana na Mwenyezi Mungu kuijenga, unasaidiana Mwenyezi Mungu kuilinda, ina maana unakuwa mwaminifu kwa Mungu. Hiyo ni nyumba aminifu, nyumba ambayo ina kitabu cha Mithali sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 10 kuko pia katika kuyaacha mabaya, kumsikiliza Mungu, kuendelea kuwa katika hali hiyo ambayo inamtumikia Mungu, ambayo maneno hayo ya nyumba aminifu ameyatamka pia Mzee Joshua kwenye somo la kitabu cha Joshua sura ya 24 aya 15 aliposema, mimi na nyumba yangu tamtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni nyumba ambayo inafuata maagizo, maadili. Kwa mfano nyumba aminifu, nyumba hii familia ya Kikristo Katoliki ambayo inafuata maadili ya Kikristo Wameanzisha nyumba, na nyumba aminifu ni ile nyumba ambayo kila aliyeitwa katika wito fulani kutekelezea wito wake. Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna nyumba za watawa, nyumba za mapadri labda ni parokiani, maaskofu labda ni jimboni, nyumba wanandoa, wanakuwa na nyumba ambapo watatekelezea ule wito. Kwa hiyo hiyo nyumba inatakiwa iwe mcha Mungu, iwe wanaomtii na kumsikiliza Mungu, yaani Mungu kwanza, kama alivyosema Mtume Petro kwenye Matendo ya Mitume sura ya 5 aya 29 kwamba Mungu kwanza, wanadamu baadaye. Hiyo itakuwa nyumba aminifu. Lakini swali lake la pili, Alois Mbuya,
Kuna aina mbalimbali za milango. Sasa mlango tunaoongelea hapa ni mlango wa aina gani?
mlango tunaoongelea hapa ni mlango unaofanana na Kristo, yaani kwamba Kristo yupo kama njia, kweli na uzima. Injili ya Yohani sura ya 14 aya ya 6, Kristo ametangaza yeye ni mlango. Somo la Injili ya Yohani sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 10. Anasema huu mlango ukoje? Ni mchungaji mwema ambaye anawapeleka watu malishoni. Kwa hiyo mlango huu, mlango tunaoongea uwe mlango ambao mwenyewe kwanza uwe mlango, kwa sababu kama Kristo ni mlango na wewe ni Mkristo, ina maana wewe mwenyewe unataka kuwa mlango wa watu kwenda mbinguni, watu kupitia wewe wafike mbinguni, na watu kupitia wewe wamuone Kristo. Lakini zaidi wewe uwe mlango wa kumleta Kristo katika mazingira yako, nyumbani kwako, yaani kokote ukienda, yaani Kristo aingie kwa sababu yako wewe. Kwa hiyo wewe mlango wa kumpeleka Kristo kwa watu katika jumuiya, kwenye vijiwe, sijui wapi, watu wamuone Kristo. Wakikuona wewe wamuone Kristo, kwa sababu wewe ni sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo kama Kristo amesema yeye ni mlango wa kondoo, wewe uwe mlango wa kondoo ambao anaweza kuwa mke wako, mme wako, watoto, wa kufika mbinguni, maana tuko katika safari ya hija kuelekea mbinguni. Hivyo mlango unaweza kuwa wewe mwenyewe, Alois Mbuya, na msikilizaji mwingine ambaye tunaambatana naye.
Haya, asante sana na tupokee hapa katika laini nyingine. Halo, Milele Amina, tunazungumza na nani? Uko wapi?
Naongea na Revina Nyimbo kutoka Mbezi Makabe.
Karibu Revina.
Asante sana. Mimi sina mengi zaidi ya kuwashukuru sana Nyumba Aminifu, familia bora katika Nyumba Aminifu, kwa mafundisho yao wanayotoa. Kwa kweli, kwa namna moja ama nyingine, hata sisi vijana ambao bado hatujafika huko tunapata elimu, tunajua kwamba baadaye tutakapokuja kuingia huko tufanye nini ili tuwe mama bora wa familia, au tufanye nini ili tuwe baba bora wa familia. Kwa hiyo nawashukuru sana na ninawaombeeni Mungu ajalie afya kupitia Redio Tumaini, na kikubwa basi tuichangie Redio Tumaini ili haya mazuri wanayotufundisha wana Nyumba Aminifu yasikike hata huko Mbeya, Iringa, kwa namna moja ama nyingine, basi tutapata familia bora na kizazi bora. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina.
Milele amina.
Pasco, una neno kidogo?
Kwanza namshukuru sana dada kwa mchango wake huo.
Revina.
Hakika kwanza tuchangie Media Tumaini ili haya yawafikie wengi zaidi, kwa sababu haya ni kama semina endelevu. Maana yake Media Tumaini kupitia Nyumba Aminifu ni kama inatoa semina endelevu. Kila siku tunakumbushana wajibu wetu kama waamini, wajibu wetu katika safari hii ya hija, nani afanye nini lini. Kwa hiyo ni kitu kizuri kabisa hicho alichokisema, na kwamba sisi hatupoi. Nyumba Aminifu haipoi. Itaendelea kusonga mbele katika kuchangia haya. Melanie.
Na tunajua kwamba hapa tuko kwenye kuhamasishana pia. Hakuna familia ambayo ni kamilifu. Kwa hiyo tunapoweka mijadala ya pamoja, tunapopeana tafakari ya pamoja, na kila mmoja akitoa maoni yake, kila mmoja anajua wapi mimi nipo, sehemu gani ambayo napaswa kutoka ili nielekee upande upi. Tunajengana, na Tumaini Media inatusaidia katika kutuongoza ili kuweza kupeana tatu na kujengana kwa pamoja kama waumini.
Hakika.
Haya, tukiwa katika kujengana kama waamini na wasikilizaji wa Redio Tumaini, watazamaji wa TV na wasomaji wa gazeti Tumaini Letu, ni nafasi yako na ni fursa kwako msikilizaji kuendelea kuchangia katika kampeni hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu ambayo hitimisho lake itakuwa ni tarehe 30 katika parokia. Kwa Unakaribishwa sana, ni kuanzia majira ya saa 9 alasiri tutakuwepo hapo katika adhimisho la misa takatifu ambayo ni misa ya kiaskofu. Mababa askofu watashiriki katika adhimisho hilo la kijimbo. Kwa hivyo tunakukaribisha, usikae mbali, usibaki nyumbani, si nafasi ya kukosa, uje ushiriki kwa pamoja. Kama tunaweza tukapata ujumbe wa neno la Mungu, njoo ili upate ujumbe wa neno la Mungu. Njoo ili upate kufunguliwa. Ni wapi milango yako imefungwa? Je, mlango wako wa biashara umefungwa? Je, mlango wako wa kizazi watoto wazuri umefungwa? Je, ni kitu gani ambacho kimekufanya wewe iwe changamoto katika maisha ya ndoa, maisha ya kawaida? Ni wapi palipofungwa? Karibu sana kwa hiyo siku ya Ijumaa saa 9 alasiri, parokia ya Manzese. Basi kwa labda unaweza ukawapa ramani kidogo namna gani ya kufika.
Ya kufika Manzese. Wewe kama utapanda labda daladala, umetoka maeneo ya Kimara, ukifika pale Manzese, wewe shuka. Shuka pale waambie kituo Manzese, kwa sababu unaweza kuwa kwenye mwendo kasi. Kwa hiyo kituo ni Manzese.
Na mwendo kasi wanatangaza.
Wanatangaza kabisa Manzese. Kisha shuka hapo, basi itakuwa mkono wako wa kushoto, utakuta kuna sheli iko hapo, wewe pita hapo kwa nyuma utakuta hilo kanisa la Manzese, ambapo kanisa Katoliki.
Wanatangaza Kanisa Katoliki.
Usiende tu makanisa tu mengine, kanisa Katoliki ndiko ambapo
Maana hautapata. Kwa mfano kina Bruno wamesema asubuhi watakuwepo, vipindi hivyo vya hapa na pale vitafanyika kule, watachambua chambua magazeti na vitu kama hivyo, watakuwepo kule.
Ndio.
Sasa utapotea, utaenda siko.
Na kama utakuwa unatokea maeneo ya huku Posta, Magomeni, sijui nini, wewe kituo ni Manzese. Huko kwenye mwendo kasi, kwenye daladala Manzese. Kisha tu hapo na nini basi, hata kama ukiuliza wanaweza kukuelekeza ukaweza kufika.
Manzese
Kama utakuwa unatokea maeneo ya mashariki, yani huku Posta, Magomeni, wapi wapi, kanisa la Manzese litakuwa au parokia ya Manzese itakuwa mkono kulia, na ni ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, ni kijimbo.
kijimbo.
Umeona? Kwa hiyo hivyo basi lisikupite. Na labda kukumbushana tu, tuko katika eneo la mlango na tunasema kuna maneno mazuri kabisa Bwana wetu Yesu Kristo aliyatumia. Yeye kama mlango wa kondoo, yeye kama mchungaji mwema. Aya ya 10 ya Injili ya Yohane sura ya 10 aya ya 10b akasema, mimi nalikuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Melania.
Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kujua kwamba yeye lazima awe mlango ili kuwafanya wengine wawe na furaha, amani na upendo, awainjilishe wengine. Kwa hiyo yeye ni mlango, awafanye wengine kwanza, awaone wengine ni wa maana. Akiingia sehemu ajue kwamba huyu amekuja kutuletea amani, amekuja kutuletea furaha.
Tena uzima tele.
Tele. Yaani kinywa chako kiwe chachu ya kumpeleka mtu mbinguni, na mkono wako ule wa kutoa uwe mkono wa baraka wa kusaidia habari njema iweze kufika kwa wengine.
Ndio.
Yaani kila matendo yako unayoyafanya yawe mlango. Tunakamilisha kipindi chetu kwa sala.
Kabla tujakamilisha kwa sala, naomba nitaje namba za simu.
Naam. Amina, karibu.
Ofisi zetu ziko Msimbazi Center pale kama unaelekea posta za watoto wa kike, na namba ya simu ni 0655416993. Namba ya ofisi ni 0735415415. Kwa jina la Baba.